مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya maswahaba ambao kwamba walikuwa na umri mdogo walipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini umri mdogo huo haukuwa ni kizuizi kwa wao kutohudumikia na kuitumikia hii dini. Sahaba ambaye kwamba ni mtukufu tuliokuwa naye katika kipindi chetu cha leo si mwingine ni Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Jabir ni katika masahaba ambao kwamba wamesilimu wakiwa ni wadogo. Sayyidina Jabir amehudhuria bai'at al-Aqaba athania pamoja na masahaba katika maansara ambao kwamba walikuja kumpatia bai'a Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha wakarudi Madina kwenda kueneza na kuhudumikia Uislamu. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, baada ya kusilimu kwake, baada ya Mtume kugura kutoka Maka kuja Madina, alikuwa na umri mdogo sana Sayyidina Jabir ibn Abdullah, miaka 16, si zaidi ya hapo. Alikaa na Mtume sallallahu alaihi wa sahbihi wasallama, akawa ana khasla tatu ambazo kwamba mimi na wewe katika vijana ndo nataka tutoke na hizi sifa tatu ambazo kwamba alikuwa nazo Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, angalau ima tupate zote tatu kutoka kwake au tupate baadhi katika hizo tatu, kama ni moja, kama ni mbili. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari alikuwa na mambo matatu. Kwanza, alikuwa ni kijana alikuwa akipenda sana kupigana jihad fi sabilillah, alikuwa ana hubu al-jihad fi sabilillah. Pili, alikuwa na ruhu al-mas'uliyya, alikuwa na responsibility, alikuwa anajua ako na majukumu pamoja na kwamba ni kijana mdogo. Tatu, alikuwa ni katika maswahaba, pamoja na yote, pamoja na jihad, pamoja na majukumu yote aliyokuwa nayo, hakuacha kuchukua elimu kutoka kwa Mtume, hakuacha kupokea ahadith kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Jabir ibn Abdullah hakuwahi kuhudhuria vita vya Badr na Uhud. Asema, apokea katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim afwan, asema kwamba sijawahi kukuacha kuhudhuria na Mtume vita vyovyote, ila sikuruzukiwa kuhudhuria vita vya Badr na vita vya Uhud, lakini baada ya hapo sikuwahi kumwacha Mtume katika kila ghazwa alikuwa nayo. Alihudhuria na Mtume 19 ghazwa katika Sahih Muslim kwamba amehudhuria na Mtume vita 19. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari hakuhudhuria Badr, hakuhudhuria na Uhud. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba alikaa, aliambiwa na babake akae nyumbani ahudumikie dada zake. Hapa kuna nukta muhimu ambayo kwamba mimi na wewe tunataka tufahamu. Katika masala ya taa, katika masala ya ibada, kuna aulawiyat zinatangulizwa, kuna priorities zinatangulizwa, kuna majukumu ambayo kwamba huachiwa mwingine na mwingine akafanya mengine. Saidina Jabir babake alitaka kuhudhuria vita vya Badr na alitaka kuhudhuria vita vya Uhud. Nyumbani kuna dada tisa ambao kwamba wako nyumbani, madada wa tisa, hakuna wa kuwahudumikia, hakuna wa kuwasimamia, hakuna wa kuangalia. Saidina Jabir babake akamwambia, kaa nyumbani, usije katika vita, usishuhudie vita kama hivi kwa ajili ya dada zako. Leo katika masala ya jihad, katika masala ya ai nua ya ibada, utakuta wakati mwingine mzazi anamkataza mwanawe asitoke, asiende. Ataka kwenda qiyamul layl, ataka kwenda tarawih, ataka kufanya ai nua min alibadat, nua sampuli yote ya ibada inahitaji mmoja abaki nyumbani, mmoja aende atekeleze ile ibada. Unamwona baba anatoka na mwacha kijana nyumbani, kijana yule ananungunika, anakasirika, hataki kuachwa nyuma.
Yote hayo ni uzuri, lakini pamoja na kutambua kwamba kubaki kwako nyumbani unapata ujira ule ule alotoka ule babako akatoka kufanya kitendo ama ibada kama ile, kwa sababu wewe kilikuacha nyuma si chengine isipokuwa ni kumtii babako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka kijana mdogo akataka kwenda kupigana jihad fi sabilillah, akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wazazi wako wawili wako hai? Akamwambia naam. Mtume akamwambia fafihima fajahid, basi kwa wao wawili pigana jihad, kwa sababu alikuwa ni kijana pekee kwa mamake na babake. Mamake na babake bado wanamhitajia katika nyumbani, katika mahitaji ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa sheria yake iko kwa mizani, mipangilio, sio kiholela holela kila mmoja atoke. La, kuna wanaokuwa watakao kurepresent katika jihad. Kama hakuna mtu naam, lakini kuna wengine ambao kwamba wametukua jukumu kama hilo. Wewe jukumu lako ni kuhudumikia nyumbani, kuhudumikia wazazi wawili. Hapa ndo tunapofeli sisi. Utaona vijana hamasa katika taa, wanakuja msikitini katika ibada, hamasa nyingi, lakini wazazi wao wawili hawana raha naye, wazazi wao wawili hawana kheri naye, hawapati hata kuhudumikiwa. Yote hayo ni katika kukosa mipangilio, katika kukosa mizania. Mizan, umekosa mizani katika kupima ibada zako na kumtii kwako wazazi wako wawili. Hakuna ibada muhimu ama jambo jukumu muhimu sana kwa kijana wa Kiislamu katika zama hizi na zama zote kama kuwatii wazazi wako wawili. Zisikutie hamasa za darasa, hamasa za kwamba mimi niko naenda msikitini. Yote hayo ni kheri, lakini wazazi wako wawili ni muhimu zaidi kuwahudumikia na kuwatumikia madamu hawakuamrishi katika maasi. Saidina Jabir babake anamkataza kwenda jihad, kaa nyumbani, angalia dada zako, anabaki nyumbani. Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu arda, katika vita vya Uhud, babake Abdullah ibn Haram aliwahi kufariki na kustashhid katika vita kama vile. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka vita vingine vinavyoitwa Ghazwat Hamra al-Asad. Nini maana Ghazwat Hamra al-Asad? Vita kama hivi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliporudi katika vita vya Uhud akaamua kutoka tena kupigana na Makureshi. Akawaambia masahaba wale tu waliohudhuria vita vya Uhud ndio watoke na mimi. Basi wakawa wale waliotoka ni wale peke yao waliohudhuria vita vya Uhud. Saidina Jabir akawa anasikitika, ajua kilichomwaka nyuma ilikuwa sio kumwacha mtume katika vita vya Uhud, ni kutii amri ya babake. Akaenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, wajua mimi kilioniweka nyuma ni amri ya babangu, na natamani leo ningelikuwa, lau si amri ya babangu ningekuwa nimehudhuria na hawa watu wa Uhud. Kwa hivyo usiniwache nyuma, kama ulivyochukua watu wa Uhud katika vita kama hivi, na mimi nichukue katika vita kama hivi. Akawa ni mwenye kuhudhuria vita kama hivyo, akasema hajawacha vita vingine katika jihad fi sabilillah pamoja na mtume isipokuwa amehudhuria. Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari alikuwa na hii hubb al-jihad fi sabilillah. Pamoja na hubb al-jihad fi sabilillah alikuwa na ruhu al-mas'uliyya, responsibility. Kuhisi kijana wa Kiislamu miaka 16, miaka 17, miaka 18 awe anahisi katika moyo wake kwamba ako na majukumu ameachiwa, sio kwamba yuko tu katika jamii. Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari anaachiwa madada 9. Mimi na wewe tukiwa tumeachiwa dada wawili watatu, kwanza tutambue kwamba dada zako nyumbani baada ya babako jukumu liko juu yako wewe. Dada halazimiki yeye kutoka kutafuta riziki, halazimiki yeye kutoka kutafuta kazi. Jukumu la dada zako baada ya babako ni mimi na wewe, katika vijana, katika ndugu zake ama kaka zake. Ni wajib juu yetu kuwapatia malazi, juu yetu kuwapatia mavazi, juu yetu kuwapatia chakula. Haya ni majukumu yetu sisi. Jabir amefahamu majukumu kama haya akiwa bado ni kijana mdogo, miaka 16. Babake anamwachia dada wa 9, anafariki, anamwachia madada wa 9 ndani ya nyumba. Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari anaamua kufikiria kuoa. Akitaka kuoa akafikiria aoe msichana gani, mke mkuu, mdogo, aoe msichana gani. Yote alipokuwa anafikiria hayo yote, alikuwa anafikiria majukumu ya nyumbani. Na haya ndo tunakosa sisi katika kuoa. Tunaoa msichana yoyote ambaye kwamba anaenda na hawa na matamanio yetu. Hatuangalii nyumbani kuko vipi, hatuangalii tabia zake, hatuangalii akhlaq zake, hatuangalii ataelewana na watu wa nyumbani ama hatoelewana nao. Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari akaamua kuoa mke mkuu, mke ambaye kwamba ashaolewa.
Akawachwa, akamwoa yeye Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari. Mtume akamuuliza ya Rasulullah, akamuuliza ya Jabir, umeoa msichana mdogo ama umeoa msichana mkubwa? Akamwambia ya Rasulullah, nimeoa msichana mkubwa ama mke mkubwa. Mtume akamwambia halla bikran tudaibuha wa tudaibuk tulaibuha wa tulaibuk, kwa nini usingeoa kisichana kidogo kikawa kinakufurahisha na wewe unamfurahisha, kinakutendekeza na wewe unakitendekeza? Kwa nini ukaenda kuoa msichana mke mkuu? Hapo tunafahamu kwamba katika sunna ni kuoa mke mkuu, lakini pia katika sunna ni kuoa msichana mdogo, ili wewe kama kijana iwe ule msichana atakuhifadhi na mabaya, atakuhifadhi na kwenda kutafuta njia ya haramu. Kama uko na msichana nyumbani ambaye kwamba anakupendekeza pamoja na dini yake, uzuri upo, lazima uangalie. Inatakikana mtu akitoka nje akiwa anafikiria nyumbani, akirudi ako na msichana mzuri anamsubiri yeye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku alipotoka katika vita, akifika katika miji ya Madina, anaona wasichana wazuri njiani wanapita. Anatoka moja kwa moja anakwenda nyumbani, anakwenda kwa ahli yake, anatimiza haja yake. Hii ni maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba kuhitajika katika mke kutagua, uwe utachagua msichana mdogo atakayekuhifadhi wewe, sio umetoka njiani unaona msichana mwingine mzuri unashindwa kula nyumbani, kwani umeoa nini? La, kule nyumbani kuwe na msichana mwingine mzuri ambaye kwamba atakuhifadhi wewe na fitna ya wale wengine waliokuwa nje. Saidina Jabir bin Abdullah, Mtume alipomwambia kwa nini usioe msichana mdogo ukawa unajistarehesha na unamstarehesha yeye? Na haya ni katika makasid ya ndoa. Kustarehe na mke wako ni katika malengo na makasid ya ndoa. Makasid ya ndoa ni mengi, moja wapo ni hayo. Kwa hivyo tusione kwamba dini haikuangalia na haikutizama sehemu hiyo ama sekta hiyo. Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuuliza swali kama hilo, akamwambia kwa nini hujaoa msichana mdogo? Akamwambia ya Rasulullah, huko nyumbani nimeacha dada 9, nataka mama atakayewahudumikia wao, sihitaji msichana rika yao atakayokuja kupigana na wao. Angalia, anafanya tadhhiya, ana sacrifice raha yake, starehe zake, yote hayo kwa ajili ya dada zake nyumbani, wapate mama ambaye kwamba ataweza kuwahudumikia na kuwaangalia. Ameacha yote, mtoto mdogo, hakuna ambaye hapendi kuoa msichana mdogo, yote ameyawacha kwa ajili ya dada zake. Hii ni kuonesha vipi kijana katika Uislamu ako na majukumu ndani ya nyumba yake, nyumbani kwake, dada zake, familia yake, jamaa zake wa karibu, na in general community yake. Ni majukumu yangu mimi na wewe. Wewe ikiwa ni kijana wa Kiislamu miaka 16, kazi yako wewe ni bangi, kazi yako wewe ni kushika mapanga, kazi yako wewe ni kukaa kuranda mitaani. Jukumu ulomwachia nyumbani umeacha nani? Badala ya kwamba wewe mamako afikirie ameacha kijana atahudumikia dada zake, mamake afikiria vipi wewe atakuokoa na majanga uliokuwa ndani yake. La, sio maelezo ya Mtume na sio kiigizo ambacho kwamba tunachochukua kutoka kwa maswahaba kama hawa. Sayyidina Jabir miaka 16, miaka 18, miaka 20 hajatimiza, anabeba jukumu la wasichana 9 ndani ya nyumba yake. Mimi na wewe tumebeba jukumu ya watu wangapi? Mtoto kwanza sasa akiwa na miaka 20, miaka 25 hataki kuoa kama, anakimbia majukumu. Hii ni katika jambo ambalo kwamba twafaa tutambue sisi vijana, na ni mushkila upo, twapenda kukimbia majukumu. Wengine wakwambia madamu maziwa nayapata dukani, ya nini nikanunue ng'ombe kila siku kulisha? Ni mtihani. Kwa nini? Kwa sababu tutaka kuishi maisha raha, tuwe tutapata tu bila ya kuchoka na la, dunia hii si dunia ya raha. Dunia hii kupumzika ni kaburini, sio hapa. Hapa ni dunia imeitwa laqad, Mtume Mola asemaje? Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Tumemuumba mwanadamu katika tabu. Yani wewe utatoka katika tabu ingia katika tabu nyingine. Hiyo starehe uliokuwa ndani yake wadhani starehe, bado kuna tabu. Kuna waliokuwa na pesa lakini hawana raha. Kuna waliokuwa na mamali na mavilla na estate lakini hawana raha, kwa sababu fikra zao bado ziko mbio. Hapati usingizi isipokuwa kwa dawa, hapati usingizi isipokuwa kwa pills. Kwa hivyo majukumu ni lazima tuyabebe sisi. Tukikimbia majukumu kama haya, hakuna atakayetubebea. Tutawaacha dada zetu wawe watakuwa ni wenye kuharibika na kuangamia kwa ajili ya mimi na wewe kama kijana tumekataa kubeba majukumu ndani ya majumba. Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari alikuwa na hii ruh al-mas'uliyya, akaamua a sacrifice, aoe mke mkuu ili aangalie dada zake ndani ya nyumba. Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari alikuwa ana deni.
Babake alimwachia deni kubwa sana. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, babangu amefariki katika vita vya Uhud, akaniachia wasichana 9 ndani ya nyumba, na akaniachia na deni kubwa sana, nashindwa kulilipa kwa sababu ule mtende wake alioacha ya Rasulullah, hata ukabaki miaka miwili hautolipa deni lake, na hawa ambao kwamba wanaomdai wananisumbua kila siku, kukicha wanakuja nyumbani wananidai. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nisaidie kwa jambo kama hili, nipe ushauri. Mtume akamwambia, nipeleke kwenye mtende wako. Akamchukua Mtume mpaka kwenye mtende wake. Mtume akawa anamwambia, waite wale wanaokudai. Wakaitwa wanaomdai. Mtume akakaa kwenye mtende kama ule, anamwombea dua ndani yake, anakaa yule Jabir bin Abdullah bin Ansari, anawapatia, anawalipa haja zao, anawalipa deni zao. Asema nikawa nawalipa nawalipa mpaka deni zikamalizika na tende bado zikawa zimebaki ndani ya nyumba yangu. Hii ni vipi inaonyesha vipi hirsi ya Mtume kwa vijana, vipi Mtume alikuwa sallallahu alaihi wa sallam hawaachi vijana wakiwa wanamhitaji. Na vijana kama hawa walikuwa wana ruhul masulia, wanahisi kwamba wao wana majukumu ndani ya jamii. Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu warda, kuonesha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimjali, alikijali vijana. Alikuja akawa Mtume, akawa Sayyidina Jabir ameugua sana, mgonjwa sana nyumbani, amelala, hawezi kuinuka. Mtume sallallahu alaihi wa wasallam kwa hirs na pupa yake kwa masahaba zake na vijana wake, akaenda kumtembelea Jabir bin Abdullah al-Ansari. Akifika anamuona Jabir ana homa, mgonjwa, hawezi kuinuka. Mtume akachukua maji akatawadhe. Alipomaliza kutawadha, akawa ni mwenye kumnyunyishia maji kama yale aliyotawadhi nayo Mtume sallallahu alaihi wa wasallam. Ndiposa Saidina Jabir bin Abdullah al-Ansari akawa ni mwenye kupata fahamu, akawa kupata shifa. Alipoinuka tu, kitu cha kwanza ruhul masulia, anafikiria majukumu, anamwambia ya Rasulullah, mimi nikalala, nikifariki hapa sina baba sina mtoto, nitakuwa dada zangu watakuwa ni wenye kunirithi vipi? Anafikiria majukumu alioachiwa, dada zake watamrithi vipi? Sio mimi na wewe ambao kwamba leo baba yetu akifariki kukibakia urathi, madada wanaambiwa nini, nendeni zenu, kwa sababu wewe pesa ukichukua unaenda kupeleka kwa mume wako. La, haki ni haki ya dadako ya dadako, yako ni yako. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu warda anakuwa na wasiwasi, anamwambia ya Rasulullah, nitarithiwa vipi mimi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam hapo kwa hapo anashukishiwa aya kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Kalala ni mtu ambaye kwamba hana baba na hana mtoto. Anarithiwa vipi? Ni hivi ambavyo kwamba hii aya ilishuka kwamba ikiwa ni msichana ni mmoja anachukua nusu ya urathi, ikiwa ni wawili zaidi kwenda mbele wanachukua 2/3 ya urathi, ikiwa ni ndugu wa kiume na wa kike wanachukua ndugu mara mbili ya wa kike. Na hivi aya kama hii imeshuka kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kisa kama hichi Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu arda, pamoja na jihad, pamoja na ruh al-mas'uliyya, responsibility alikuwa nayo, alikuwa ni mwenye kulazimiana na Mtume na kupokea ahadith nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Yapokewa kwamba amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi 1540. Zote hizi amezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na majukumu nyumbani, pamoja na jihad fi sabilillah. Majukumu yasiwe ni kisingizio kwamba hatuna muda wa kutafuta elimu. La, Jabir, majukumu ya dada 9, mimi na wewe tuna madada wawili nyumbani, hatuna wake. Majukumu ya dada 9 ndani ya nyumba, anapokea kutoka kwa Mtume hadithi 1540 zote moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajatafuta kisingizio cha kuacha elimu. Haya yote na mengine tusoma kwa masahaba kama hawa, hasatan kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa, aturuzuku fahamu ya kufahamu majukumu tuliokuwa nayo na responsibility tuliokuwa nayo katika jamii yetu. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.